Imani yangu uko salama kabisa mtazamaji wa taarifa.com, na kama bado hujasubscribe, subscribe ili kuweza kupata taarifa mbalimbali kupitia taarifa.com. Na moja ya taarifa ambayo katika siku ya leo nitakiwa tujuzane na tujifunze kuhusiana na swala, mara nyingi tumeshuhudia katika familia nyingi wanaume akitangulia kufa kabla ya mwanamke. Siamini kuwa wanaume wote wanakufa mapema, lakini mara nyingi wanawake huishi zaidi kuliko wanaume. Swala hili limepelekea kuibuka shauku ya kufanya utafiti zaidi juu ya sababu za wanaume wengi kufa mapema kuliko wanawake. Kwa kuwa lengo ni kukupa maarifa, basi karibu fahamu kwa nini mara nyingi wanawake huishi miaka mingi zaidi ya wanaume. Jambo la kwanza ni kuhusiana wanawake hujali afya zao. Tafiti mbalimbali zinafanywa na wataalamu wa afya zilibaini kuwa wanawake hujali afya zao zaidi. Tafiti hizo zinaelezwa kuwa wanawake wengi wanapojihisi kuumwa huenda hospitali ili kupata ushauri wa kitaalamu. Hali tofauti kwa wanaume, kwani wao huvumilia maumivu au hata kutumia dawa bila kupata vipimo au ushauri wa kitaalamu. Ili hupelekea kufupisha maisha ya wanaume wengi, kwani wengi huwa hawatambui maradhi hatari mapema. Lakini jambo lingine, wanaume huendeleza tabia hatarishi zaidi. Tabia kama vile uvutaji wa sigara, pombe au madawa ya kulevya mara nyingi hufanywa na wanaume, ili hupelekea kuathiri afya zao kwa kiasi kikubwa na kusababisha kufupisha maisha ya wanaume wengi. Wanaume hujiua zaidi kuliko wanawake. Takwimu mbalimbali zinaonyesha kuwa kiwango cha vifo vinavyotokana na kujiua kwa wanaume ni kikubwa kuliko wanawake. Kutokana na changamoto mbalimbali, wanaume wengi huchukua maamuzi ya kujiua, lakini wanawake wengi huvumilia changamoto hizo badala ya kujiua. Jambo lingine, wanawake wanapenda kushirikisha watu wengi. Kuna usemi usemao wanaume ana kifua cha kutunza mambo. Kwa hakika, kwa upande mwingine, ili ndilo huchangia wanaume kufa mapema. Wanawake wanapokuwa na tatizo waeleza watu wengi ili washauriwe au hata wasaidiwe, lakini wanaume atavumilia tatizo kwa kujipa moyo kuwa huo ndio uhanaume. Swala hili humwathiri mwanaume ndani kwa ndani na hatimaye kusababisha matatizo kama vile shambulio la moyo au kiharusi. Jambo lingine, maradhi ya moyo huchelewa kutokea kwa wanawake. Utafiti uliofanywa huko Marekani zilibaini kuwa maradhi ya moyo huua wanaume na wanawake, lakini maradhi hayo huchelewa kwa takriban miaka 10 kwa wanawake. Hivyo wanaume wengi wanapata maradhi ya moyo mapema zaidi kuliko wanawake. Jambo lingine, kazi wanazofanya wanaume zinawachakaza. Naamini swala la kazi ngumu au hatari kwa wanaume linafahamika wazi. Wanaume hufanya shughuli za shuruba bila hata kupumzika au kula vyema. Kazi hizi huwachakaza wanaume na kuwafanya wafe mapema ukilinganisha na wanawake ambao wengi hawafanyi kazi ngumu sana za shuruba. Kwa hakika uhai wa mtu uko miongoni mwa Mungu, lakini kuna baadhi ya mambo huchangia kufupisha uhai wa mtu. Ukiwa wewe ni mwanaume unaweza kuyaepuka baadhi ya mambo yaliyoelezwa, basi fanya hivyo ili angalau uongeze siku kadhaa. Kwa taarifa mbalimbali endelea kuitazama taarifa.com, lakini usisahau kusubscribe, bonyeza kengele kuweza kupata taarifa mbalimbali kupitia taarifa.com. Karibu.